Semi za Jaji Mkuu Martha Koome za hivi majuzi zinazidi kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
In the CDF case 2022, the Supreme Court held that it is unconstitutional to allocate funds to the CDF before the division of revenue between the national and county governments. In addition, it was the position of the Supreme Court that the CDF offends the division of functions between the national and county governments.
Baadhi ya wakazi wa Kilifi wamepuuzilia mbali uamuzi wa mahakama ya upeo kuharamisha CDF.
Mimi sina uwezo, nimefelewa na bwana, sina uwezo, watoto wangu nimewazaa, nilikuwa nasaidiana na bwanangu, bwanangu akafa, hivi sina uwezo. Hata kama si hiyo CDF kusaidia, mimi watoto wangu walikuwa nimeshindwa kabisa kusomesa watoto, hata nikafanya kusaidika na hiyo CDF. Kwa hivyo kama hamtaki hizo shule zijengwe, hamtaki maendeleo huku, basi mtakuwa mnaua watu wazazi wengi, kwa sababu kuna wazazi wengi hawana uwezo.
Wakazi wanashikilia kuwa CDF imewasaidia wakazi hao haswa katika sekta ya elimu ambapo shule kadhaa zimejengwa na watoto wao kupokea karo kutokana na mgao huo.
Kwa sababu wakisema wanatoa hii nani CDF, basi watakuwa wanakoroga watu, watoto wataendelea kuwa waizi, watatumia mihadarati, watatumia hovyo, alafu mwisho wa siku watashikwa wawekwe ndani, kwa sababu mtu atakuwa hana uwezo wa kusomesha mtoto. Mtoto unategemea afanye nini? Yule mama nani huyo Martha Koome mwenyewe huyo, basi angalie hii serikali venye inaenda. Kama yeye, sisi kina mama hatuna uwezo, na yeye ni kama mama, yeye pia ni kama mzazi, yeye pengine ana uwezo wa kupeleka watoto wake mbele, lakini sisi hatuna uwezo. Jameni, naomba tumezalia nyumbani na waume ndo hivyo wanakimbia mbio. Kama mimi tayari pengine niwe na watoto 6.
Haya yanajiri wakati waziri wa fedha Ukur Yatani amesema kuwa wizara yake haitafadhili mgao huo kufuatia uamuzi wa mahakama ya upeo.
Ningependa kushtumu vikali na kuambia Judge Martha Koome kwa haraka na kwa upesi zaidi aweze kuomba msamaha wazazi na vijana wa Kenya ambao wameweza kufaidika na CDF, kwa sababu matamshi aliyotoa ni matamshi ambayo yalikuwa hayajali mwananchi wa chini na wala hayatilii maanani hali zetu zilizodhoofika. Ukiangalia maisha yamepanda, hatuna mbele, hatuna nyuma, mbele hakuchezi, nyuma hakutikisiki. Kwa hivyo ni lazima kwamba waweze kutilia maanani mambo ya wananchi na raia wa Kenya. CDF ibaki pale pale ili mambo yazidi kwenda vizuri.
Haya yamejiri wakati wabunge wanatarajiwa kuandaa kikao cha kwanza cha bunge la 13 wiki ijayo. Kinachosalia sasa ni iwapo watabuni sheria itakayolenga kuimarisha CDF.